Katika maadhimisho ya sherehe za kukamilisha mwaka 2024-2025 na kukaribisha mwaka 2025-2026, wafanyakazi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO hapa wilayani Korogwe wamefanya maadhimisho ya sherehe hizo kwa kufanya matendo ya huruma katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum kilichopo Kwa Mkono wilayani Handeni, kwa kushiriki mambo mbalimbali na watoto hao ikiwemo kucheza pamoja, kuimba kwa pamoja, kula chakula kwa pamoja, pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa watoto hao wenye mahitaji maalum. Akizungumza na watoto hao wenye mahitaji maalum, meneja wa TANESCO wilayani Korogwe ndugu Matis Peter Kanuti amewatia moyo wa watoto hao kwa kuambia kwamba ulemavu sio mwisho wa maisha na kwamba wanachotakiwa ni kusoma kwa bidii na kusonga mbele huku wakimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Duniani huko kila mtu ana mapungufu yake, hamna mtu aliyekamilika. Uongo kweli? Kabisa. Uongo kweli? Kweli. Kama una mapungufu, yani kama umekamilika maana yake hamna kufa, ama sivyo? Ukiona mtu amekufa alikuwa na mapungufu, ndio maana mara mtu figo imefeli, ini limekuwa kubwa, moyo umekuwa kama mpira basket. Nasikiaga stories zinazopiga huko. Pressure, umeona? Lakini kila mtu huko na matatizo yake. Kwa hiyo ukiwa na kitu fulani sio kama wewe ndo una shida kabisa, hapana. Tumeelewana? Wewe sasa hivi una viungo, una macho. Kuna mwingine ameambiwa figo imefeli, anasubiria siku za kufa. Nani bora? Kwa hiyo ukiona una kitu fulani, yani unamshukuru Mwenyezi Mungu na kulingana na ulivyo pale unamwomba Mungu akujalia utimize malengo yako. Tukikuwa huko mtaani huko inawezekana unakuta labda huna jicho. Unasema Mungu mimi umenikosesha jicho, unipa hapa jicho moja. Unakutana na watu wachache wachache kwa sababu unakutana na watu wachache ambao wamekamilika. Lakini ukija hapa unakutana na mwenzako, wewe umepewa jicho, mwenzako hana labda macho yote mawili. Wewe mwenzako unasema huna miguu, lakini kuna mwingine hana miguu na mikono. Kwa hiyo mwisho wa siku inakupa moyo kama maisha yanafanyaje? Yanawezekana. Tupo eh? Mimi naombea kitu kimoja, wale madokta mainjinia msome mje kwa madokta mainjinia, tutoe pia. Namsikia kuna mtu mfamasia somewhere. Kwa hiyo yanawezekanika. Na wengine mpate mameneja kama mimi, wahasibu kama mimi, mafundi, mainjinia, mateknisha, mambo yote yanafanyaje? Yanawezekanika.
Aidha, wakati huo huo, meneja Kanuti amefafanua juu ya sherehe hizo wanazozifanya kila mwaka.
Kwa majina naitwa Mhandisi Peter Kanuti Magare, ni meneja wa wilaya ya Korogwe. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 tukiwa tunafanya sherehe kama wilaya ya Korogwe TANESCO kukamilisha mwaka wa 24/25 na kukaribisha mwaka 25/26. Kila mwaka tunafanya sherehe na leo tumekuja kuweza kufanya matendo ya huruma katika kituo hiki cha kulea watoto wenye mahitaji maalum cha Kwamkono. Leo tumeweza kuwaletea zawadi, tumeweza kula nao na tumeweza pia kuwa encourage kama ulemavu sio jambo la kufanya maisha yako ndio yaishie pale. Kwa hiyo tumekaa na watoto wamefurahi, na sisi pia katika neema na baraka katika kazi zetu, na hiyo kuwaombea shirika pendwa la TANESCO ili kuendelea kufanya kazi kubwa ya kusambaza umeme na kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo ni hilo, na tumefoka na watoto kama ambao tumekula nao pamoja, tumewapa zawadi na pia tumewapa neno la kujua kama maisha ukiwa na ulemavu sio yameishia hapo, basi yanaendelea.
Bi Blandina Sembe ni moja ya wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO wilayani Korogwe waliofika katika kituo hicho cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum, na hapa anaeleza namna alivyoguswa baada ya kufika katika kituo hicho na kuwaona watoto hao.
Kwa jina naitwa Blandina Sembe, natokea TANESCO Korogwe. Siku hii ya leo nimefarijika sana kufika kwenye kituo hiki cha watoto wahitaji. Kwa kweli Mungu wa mbinguni ametuonyesha tumshukuru Mungu kila wakati, kwa sababu ukipata mtoto ambaye ni mzima mshukuru sana Mungu. Kwa kila tunapotembea tukumbuke watoto hawa na tukumbuke kwamba Mungu yupo. Na sisi ambao tuko wazima kila wakati tuwaombee hawa watoto wakae vyema kwenye hichi kituo. Tuna haja sana kubwa ya kuwatembelea hawa watoto. Tumeshatembea vituo vingi, lakini hiki kituo hiki cha leo mimi kimeniliza kwa kweli. Nadhani tutaendelea kuja, hatutakata tamaa. Na wasii wazazi wenzangu, kama mtu ana mtoto ambaye ni mlemavu, asisite kumleta kwenye kituo hiki cha Kwa Mkono. Wasimfiche nyumbani, kwa sababu mtoto akija hapa anafarijika, anakuwa kielimu, kidini na ana uwezo wa kusonga mbele kuliko nikimficha nyumbani.
Ahmadi Abdi ni mmoja kati ya watoto wenye mahitaji maalum wanaolelewa katika kituo hicho cha Kwa Mkono. Hapa kwa niaba ya wenzake wote anatoa neno la shukrani kwa wafanyakazi hao wa shirika la umeme TANESCO wilayani Korogwe kwa namna ambavyo wamewatembelea na kuwafariji pamoja na kuwapa zawadi mbalimbali, huku akiahidi kwamba watasoma kwa bidii bila kukata tamaa.
Kwa majina yangu naitwa Ahmad Abdi. Napenda sana kutoa neno la shukrani. Asanteni sana shirika la TANESCO. Kiukweli jambo mlilotenda kwetu ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu leo ameona kwa jambo mlilolitenda. Tunawashukuru sana kwa zawadi mlizotuletea. Mungu akawalinde na akawabariki kwa kila kazi zenu. Pia tunawashukuru sana, tunaahidi kuwa tutasoma na leo na kesho kutwa mtasikia tupo vyuoni, na kisha tutakuja mtasikia ni madaktari wakuu, na tunaomba sana mkawa mabalozi kwa wengine. Asanteni.
Akitoa shukurani kwa wafanyakazi hao wa shirika la umeme TANESCO tawi la Korogwe, Father John Sembuyagi ambaye pia ni mkuu wa kituo hicho cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Father John Sembuyagi, mkuu wa kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum Kwa Mkono. Leo tumepata fursa na bahati ya kutembelewa na ndugu zetu wa kutoka shirika la umeme TANESCO katika tawi la Korogwe. Basi tuko mbele hapa kuwashukuru sana kwa matendo ya huruma ambayo wameyafanya katika kituo hiki. Wametuletea zawadi mbalimbali, lakini kubwa ambayo wametufanya ni kula kwa pamoja na watoto. Sadaka kubwa sana hii, mmeona wenyewe watoto wamefurahi, wamekula chakula cha pamoja. Sisi tuendelee kuwaombea tu neema za Mungu ziwajalie wafanyakazi wote. Tupo kituo hichi cha Kwa Mkono kinahudumia watoto 61. Kama tunavyojua lengo kubwa ni elimu, kuwapatia watoto hawa wenye mahitaji maalum hasa ulemavu wa viungo elimu. Kwa hiyo tupo wote wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, wanasoma katika kituo hiki. Kubwa tunaendelea kuwaomba wadau mbalimbali kutusaidia katika kuwawezesha watoto hawa kupata elimu bora katika mahitaji ya kielimu, lakini katika mahitaji pia ya kimwili kama chakula na mavazi, lakini na miundo mbinu yetu kama majengo. Mkipita mtaona sakafu zimechakaa sana, kwa hiyo tuna uhitaji huo sana. Lakini pili, tunamshukuru pia, tunaendelea kuwaomba wadau mbalimbali. Tunatumia nishati ya gesi sasa, na tunavyojua nishati ya gesi inapaswa kujazwa kila mwezi. Kwa hiyo tuwaombe wale wanaoguswa kusaidia katika kujaza mitungi ya gesi, tunawakaribisha sana sana.
Kutoka hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum kilichopo Kwa Mkono, kata ya Kwa Mkono, wilayani Handeni mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.